Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Leo ni siku ya 30 ya mwezi wa 4 April mwaka 2020. Hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Karibu nikufahamishe ama nikupe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za awali za magazeti yetu. Kama kawaida, niko na gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Sasa ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na siku 10 za majonzi bungeni. Mbunge Richard Ndassa afariki dunia, amfuatia mchungaji Gertrude Rwakatare. Ni habari ya kusikitisha kabisa hii kutoka bungeni, na kuna habari picha hapa inawaonyesha baadhi ya wabunge wakiwa wameinamisha vichwa vyao, yani ishara ya majonzi kabisa, mara baada ya Spika Job Ndugai kutangaza kuhusiana na msiba huu wa Richard Ndassa. Naweza nikakupeleka ama nikakuonyesha hata vile ambavyo machozi ya majonzi yalivyokuwa yakimtiririka Esther Bulaya bungeni siku ya jana. Ni habari ya kusikitisha kama ambavyo unaweza ukaona hata kupitia hii video. Lakini wanaougua corona wafikia 480, waliopona sasa ni 167. Ni taarifa inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Habari njema pia hii kwa idadi ya wanaopona, lakini wengi zaidi wakosa makazi kwa mafuriko Kilimanjaro pamoja na Morogoro. Ni habari inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Leo Mboya anasema serikali itenge bajeti kupambana na corona, habari ukurasa wa 4. Lakini pia iko taarifa ya namna ya kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Zile makala za kuelekea uchaguzi mkuu 2020 bado zipo katika ukurasa wa 7. Jaji Joseph Warioba apokwa ubunge Bunda mwaka 1990 alafu akaurejesha. Na wakumbusha wafungaji wenzangu, leo ni Ramadhani ya 6. Tunakumbushwa hivyo katika ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi. Michezo na burudani ukurasa wa mwisho, kiwango Metacha Abalora tishio kwa Manula, imeandikwa hivyo. Lakini makocha wapongeza mabadiliko ya FIFA. Ni yapi? Kama haukusikia basi nakala yako muhimu, fahamu mabadiliko ambayo yametolewa. Niko na gazeti Thecitizen na habari kubwa zaidi ni kuhusiana na hasara katika sekta mbalimbali ambazo zimesababishwa na virusi vya corona ama COVID-19, kama vile usafirishaji, utalii, makazi na vitu vingine kama hivyo. Janga la corona limeleta janga kweli kweli katika sekta mbalimbali. Iko taarifa pia kuhusiana na COVID-19 ambao wameambukizwa ni 480 na waliopona 167. Ni habari njema pia hii. Uganda kuuza sukari ya ziada kwa Tanzania pia. Habari inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Thecitizen. Niko na gazeti la michezo na burudani nchini Tanzania kubwa, Mwanaspoti, Mapinduzi Balama ampagawisha kocha, lakini mastraika 7 biashara kazi ipo. Molinga Kagere waachia kombora, Chama naye achomoza, lakini Shishimbi ashindwa kujizuia. Nini? Ingia ukurasa wa 5 upande wa gazeti Mwanaspoti. Kaseja amtangazia moto Manula, lakini Beckham kungoa vichwa Madrid. Imeandikwa pia ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 11, ukitua na pound 30 milioni unabeba Aubameyang jumla jumla. Imeandikwa hivyo, lakini iko hivi: Tottenham yazifunika Man United na Liverpool kivipi? Nakala yako muhimu. Mimi nimekamilisha, naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.